Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo na kwa baraka ambazo tunazidi kupata katika maisha yetu. Tuendelee kumlilia Mungu, tuendelee kushukuru Mungu kwa ulinzi na jinsi anavyotuongoza. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka Samueli wa kwanza sura ya 14, tutasoma mstari wa 16 hadi 23. Wapelelezi wa Shauli huko Gibea katika nchi ya Benyamini waliwaona watu wengi wakikimbia huku na huko. Shauli akawaambia watu waliokuwa pamoja naye, hebu jihesabuni ili kujua ni akina nani waliotutoroka. Walipojihesabu waligundua kuwa Yonathani na kijana aliyembebea silaha walikuwa hawapo. Shauli akamwambia kuhani Ahiya, nilete hapa sanduku la Mungu. Wakati huo sanduku la agano la Mungu lilikuwa pamoja na Waisraeli. Shauli alipokuwa anaongea bado na kuhani, ghasia kambini kwa Wafilisti ziliongezeka zaidi na zaidi. Kwa hiyo Shauli akamwambia kuhani, acha usililete tena sanduku la agano. Hivyo Shauli na watu wake wakajipanga na kuingia vitani dhidi ya Wafilisti. Lakini Wafilisti walianza kushambuliana wenyewe kwa wenyewe kwa mvurugiko mkubwa. Waibrania waliokuwa upande wa Wafilisti na waliokwenda nao huko kambini wakageuka na kujiunga na Waisraeli waliokuwa pamoja na Shauli na Yonathani. Hata Waisraeli wengine waliokuwa wamejificha kwenye nchi ya milima ya Efraimu waliposikia kuwa Wafilisti walikuwa wanakimbia, nao pia wakawafuatia na kuwapiga. Hivyo Mwenyezi Mungu aliwapa Waisraeli ushindi. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Ghasia kambini kwa Wafilisti ziliongezeka zaidi na zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Wafilisti ni adui, walikuwa adui au maadui wa Waisraeli. Kila mara walishambulia Waisraeli. Kila mara walienda kupambana na Waisraeli. Lakini kwa leo unaposikia kwamba ghasia kambini kwa Wafilisti ziliongezeka zaidi na zaidi, kwamba kwenye kambi ya Wafilisti kulianza kuwa na ghasia, mchafuko, visirani, kutoelewana. Unajua kambi ya adui wako ikiwa na ghasia ni faida kwako, kwa sababu hawatakaa pamoja wakupangie kukumaliza. Hawatakaa pamoja wapange kufanyia kitu kibaya. Hawatakuweza, hawatakufikia, hawatasonga karibu na wewe, kwa sababu kuna ghasia kwenye kambi yao. Kambi yao ambayo nitakani wapo umoja, wakae wapange jinsi ya kushambulia maadui, jinsi ya kukushambulia wewe, inakuwa ni mahali ambapo wanakuwa na ghasia, wanagawanyikana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo inakuwa faida kwako, inakuwa kwa faida kwako wewe ambaye walikuwa wanafikiria kuja kukushambulia, wewe ambaye walikuwa wanafikiria kuja kufanyia kitu kibaya, wewe ambaye walikuwa wanataka kukusumbua katika maisha. Kwa hivyo ghasia kwenye kambi ya adui zako ni faida kwako. Kwenye somo letu la leo nasikia kwamba wapelelezi wa Shauli huko Gibea katika nchi ya Benyamini waliwaona watu wengi wakikimbia huku na huko. Shauli akawaambia watu waliokuwa pamoja naye, hebu jihesabuni ili kujua ni akina nani waliotutoroka. Tumsifu Yesu Kristo. Nasema kwetu sisi wana Padre Pio, hebu tujihesabu. Je, tuko pamoja jinsi tulivyoanza safari yetu?
Tunatembea pamoja? Tunapohesabu wana Padre Pio, je, hesabu yako wewe kama mwana Padre Pio uko kwenye hesabu ama uko kando? Kwa sababu unaweza fikiria tuko pamoja, kumbe watu wengine walishatutoroka kitambo, hawasali na sisi, hawashiriki katika maisha ya kuwa mwana Padre Pio. Walishatutoroka, hawasimami katika maisha ya wana Padre Pio, hawafanyi inayohitajika, hawatembei pamoja na wana Padre Pio wenzao. Je, wewe mwana Padre Pio uko kama mwana Padre Pio au umepotea? Tunakuhesabia wapi? Tunapohesabu wana Padre Pio, hesabu yako inapatikania wapi? Walipojihesabu waligundua kuwa Yonathani na kijana aliyembebea silaha walikuwa hawapo. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wengi hawapo. Kwa sababu gani? Hawasali, hawaishi maisha ya wana Padre Pio. Bendera ya kuwa mwana Padre Pio ulishaweka chini, ni jina tu liko tu hapo, ulishatoka. Jonathan na aliyembebea nini? Silaha. Kwamba tunawajua. Nishajitoa kwenye kambi ya Waisraeli. Nishajitoa kwenye kambi ya nini? Ya Waisraeli. Shauli akamwambia kuhani Ahiya, leta hapa sanduku la Mungu. Wakati huo sanduku la agano la Mungu lilikuwa pamoja na Waisraeli. Sanduku la agano la Mungu lilikuwa upande wenyu, lilikuwa kwenye kambi yenu. Ushindi ni lazima. Ushindi ni lazima kwa sababu Mungu yuko upande wenu. Shauli alipokuwa anaongea bado na kuhani, ghasia kambini kwa Wafilisti ziliongezeka zaidi na zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Ghasia ziliongezeka kwenye kambi ya Wafilisti, kambi ya maadui zetu, ghasia zikaongezeka huko. Maana wasipokuwa na ghasia, watakaa chini, watapanga mikakati, watatushambulia, watatufanyia vitu vibaya. Watatufanyia vitu vibaya. Ghasia kambini mwa Wafilisti. Tunaomba wagawanyikane, wasielewane, wasio na maelewano. Yaani mambo mengi tu itendeke huko kwenye kambi yao, Ndio afadhali, ni kwa faida yetu, ni kwa faida yetu. Wakati wanaendelea na ghasia katika kambi yao, wakati Wafilisti wanaendelea na ghasia katika kambi yao, ni wakati wetu sisi kama wana Padre Pio, sisi kama Waisraeli, ni wakati wetu wa kujipanga na kuingia vitani dhidi yao. Wakati bado wamechanganyikiwa hivyo, wakati bado wanapambana na mambo, wanashughulika na mambo yao ya ndani, wakati wetu wa kushambulia. Wakati wetu wa kushambulia, ni wakati wetu wa kupambana, ni wakati wetu kuenda kwenye kambi yao na kuingia vita dhidi yao. Tayari tuko na sanduku la agano kwetu. Tayari sisi hatuna mgawanyiko, hatuna ghasia kwenye kambi yetu, na adui wako na ghasia kwao. Ni wakati wa kushambulia, ni wakati wa kusali sala za vita, ni wakati wa kuenda kupambana, wakati wa kuenda kupambana kwamba Mungu atutetee, Mungu atupiganie. Je, tunajipanga ili na tuweze kuingia kwenye vita dhidi ya maadui zetu, ama tutumie advantage? Bado wanakaa vikao, bado wanafanya nini, bado wako na ghasia nyingi, wako na mambo yao ya ndani ambao wanaishughulikia. Sasa sisi tunapata hiyo fursa ya kuwaendea sasa, tupate kama bado wanashughulika na mambo yao ya nini, ya ndani. Tupate kama bado wanashughulika na mambo yao ya ndani. Tutumie advantage ya ghasia zao kufanya mashambulizi yetu, na pia sanduku la agano liko kwetu. Nini ilifanyika? Lakini Wafilisti walianza kushambuliana wenyewe kwa wenyewe kwa mvurugiko mkubwa. Maadui zetu wanaotupangia mabaya kwenye kambi yao waanze tu kushambuliana wenyewe kwa wenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo ndio unaonanga watu ambao wamekuanga marafiki, watu ambao wamekuanga marafiki, huu ndio wakati unaona wameanza kukosana, tunaanza kushangaa, ah, siamini fulani na fulani wamekosana. Hawa walikuwa Wafilisti, walikuwa wanakaa wanapanga, kumbe kambi yao imeingia ghasia ili wasishambulie watu wa Mungu. Ili wasishambulie watu wa nini? Wa Mungu. Unaona watu wameanza kukosana kukosana wenyewe, wanashambuliana wenyewe kwenye wenyewe, wanauana wenyewe, wanafanyiana vitu vibaya wenyewe, wanasengenyana. Unashangaa, siamini fulani na fulani, siamini. Mimi nilifikiria wako kitu kimoja, mimi nilifikiria wanatembea pamoja, mimi nilifikiria wanafanyia kazi ya pamoja, kumbe sio. Wanaanza kushambuliana wenyewe kwa wenyewe katika mvurugiko mkubwa, wanavurugana. Yaani Wafilisti hawa maadui zetu wasielewana hata kidogo.
Kwa sababu wakielewana watatumaliza. Wasielewana hata kidogo. Wasielewana hata kidogo. Wasielewane hata kidogo. Kwa sababu wakielewana watajipanga na watatushambulia. Lakini Mungu amewavuruga, waanze washambuliane wenyewe kwa wenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Washambuliane wenyewe kwa wenyewe. Wenyewe kwa wenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema Waibrania waliokuwa upande wa Wafilisti na waliokwenda nao huko kambini wakageuka na kujiunga na Waisraeli waliokuwa pamoja na Shauli na Yonathani. Ujue kwenye maadui wetu kuna watu ambao nitakana wakuwe upande wetu, lakini huwa wanajiunga na wale kambi ingine, huwa wanajiunga na wale watu wengine na wanaanza kutushambulia na wanaanza kutufanyia vitu vibaya. Kuna watu hata kwenye familia yako, kuna watu unafikiria mko nao upande wako, lakini wanakuanga wamejiunga ule upande mwingine, upande wa kushambulia wewe, upande wa maadui zako. Lakini siku kama ya leo tunaambia Mungu, watu kama hawa Mungu akawaondoe kwenye kambi ya Wafilisti, waje upande wetu, tunawahitaji. Na hivi ndio walifanya wale Waisraeli ambao walikuwa wanaunga mkono Wafilisti, walikuwa upande wao, walitoka huko wakajiunga upande wa Waisraeli huko. Kuna watu kwenye kampuni yako, kuna watu kwenye familia yako, kuna watu kwenye mtaa. Yaani kiuhalisia utafikiria mko nao upande mmoja, lakini hawako. Hawa watu ndio tunawaitisha waweze kurudi wawe kwenye kambi yetu. Tunawaitisha waweze kurudi wawe kwenye kambi yetu. Tumsifu Yesu Kristo, wawe kwenye kambi yetu. Wasio upande wa Wafilisti, wasio upande wa maadui zetu, wasio upande wa watu ambao wanataka tupate mateso. Hata Waisraeli wengine waliokuwa wamejificha kwenye nchi ya milima ya Efraimu waliposikia kuwa Wafilisti walikuwa wanakimbia, nao pia wakawafuatia na kuwapiga. Kuna watu wako upande wetu lakini hawaongei. Wanangoja muanze vita. Mkianza wakiona mnashinda ndio wanaanza kusema, ndio wanajiunga. Tunawahitaji, ni sawa tu. Wakiona tumeanza kushinda, wanasema mimi nilikuwa upande wako, like tuendelee kupambana, nitakusaidia, tusonge mbele. Hatuwakatai, tunawapenda, wajiunge na sisi, kwa sababu wote tunataka tuhakikishe kwamba ushindi umeingia katika mkononi mwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuhakikishe ushindi umeingia katika mkononi mwetu. Kwa hivyo ile amani, yaani watu wasio na uoga, hata wale ambao wako na uoga wanaamuka kwa sababu wanajua kwamba tunatetea timu yetu, tunatetea Waisraeli wenzetu. Tulikuwa na uoga lakini tumeanza kuona tuna shida.
Tumsifu Yesu Kristo. Naanza kuona shinda, najiunga nao. Hivyo Mwenyezi Mungu aliwapa Waisraeli nini? Ushindi. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu aliwapa Waisraeli nini? Ushindi. Kwa hivyo Mungu ni kama alitumia njia ya ghasia katika kambi ya Wafilisti. Alitumia mbinu ya fujo. Mbinu ya ghasia katika kambi ya Wafilisti ili sisi tushinde, tusije tukashindwa na Wafilisti. Ghasia. Jamani, sisi tusilete ghasia kwenye kambi yetu ya Waisraeli. Kama Mungu ametumia mbinu ya ghasia, amewavuruga mpaka wameanza kuuana, kuvurugana wenyewe kwa wenyewe, kushambuliana wenyewe kwa wenyewe. Mungu ametumia njia ya ghasia, nasi tusiweke ghasia katika kambi yetu. Tusiweke ghasia katika kambi yetu. Tusiweke ghasia katika kambi yetu. Tukae kwa umoja, tutembee pamoja, tusali vizuri na tujue kwamba Mungu anatutetea sisi ni Waisraeli. Kwa vile Mungu anatutetea sisi kama Waisraeli, tukae na umoja. Tusitoreke kwenye kundi. Hata wale ambao walikuwa na uoga ukatoroka kwenye kundi, tuko tu majina yako tu, lakini tuko tu, usali ufanye nini? Ni wakati wa kuamuka. Ni wakati wa kuamuka na kumtazama Mungu. Ni wakati wa kuamuka na kujua kwamba Mungu ako upande wetu. Sanduku la agano liko upande wetu. Hakuna mwenye anaweza tutishia maisha. Sanduku la agano liko upande wetu, hakuna wa kututishia nini maisha. Kwa hivyo Mungu kupitia njia zake aliweka Waisraeli pamoja. Tusipoteze umoja wetu kama wana Padre Pio. Tusipoteze umoja wetu kama wana Padre Pio. Tukae pamoja, tusali pamoja, tusiwe na mgawanyiko, kwa sababu tukigawanyika na tukiwa na ghasia, adui atatumia hiyo advantage. Adui atatumia hiyo madhaifu yetu ya kuwa na ghasia na mgawanyiko na atatushambulia. Na vile adui anatutafuta, atatufanyia vitu vibaya sana. Eka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Tuweke imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tuweke matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu. Mungu asimame na sisi. Mungu atutetee na atupiganie katika maisha yetu. Naomba Mungu. Tunaomba Mungu. Tunaomba Mungu Aendelee kututetea na kutupigania katika maisha, aendelee kutuongoza. Imani yetu kwake Mwenyezi Mungu ikatende mema. Imani yetu na matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu ikatuongoze. Wana Padre Pio, Wafilisti wako tayari kutushambulia, lakini kwenye kambi yao kuna ghasia. Maadui wako wengi, maadui wako wengi wa kutufuatilia, lakini tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tuweke matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunapomtumainia Mungu, tunapomsadiki Mwenyezi Mungu, atatenda na atatenda katika kiwango kikubwa sana. Wana Padre Pio, Wafilisti tunawashinda kwa kuwa na umoja. Wafilisti wa magonjwa, Wafilisti wa visirani, wa mapepo, wa nini, tukiwa na umoja. Tuunganike wana Padre Pio, tuache mgawanyiko, tuunganike na tuwe kitu kimoja. Tusali pamoja, tutembee pamoja, tumtumainie Mungu. Tumtumainie Mungu. Tunapotembea pamoja, tunapomtumainia Mungu, naye anatenda na anatenda kabisa katika kiwango kikubwa. Tusikubali ghasia iingie kwenye kambi yetu ya wana Padre Pio. Tusikubali ghasia iingie katika kambi yetu ya wana Padre Pio. Tusikubali mgawanyiko uingie kwa kambi yetu kama wana Padre Pio. Sisi ni timu ambayo inamtumainia Mungu. Sisi ni timu, tunajua kazi yetu ni nini. Kwa vile tunajua kazi yetu ni nini, kwa vile tunajua kazi yetu ni nini au ni gani, tusichoke kusali, tusichoke kumtumainia Mungu, tusichoke kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tunapomtumainia Mungu, Mungu anatenda. Wana Padre Pio, jamani, naomba umoja, naomba kutembea pamoja, naomba kusali pamoja, naomba kuishi maisha kama wana Padre Pio. Wafilisti tutawashinda, na ni Mungu anatuwezesha kuwashinda kwa sababu tuko na umoja. Sanduku la agano liko upande wetu, hatuna ghasia katika kambi yetu, tunashirikiana na tunatembea pamoja. Tunaomba haya yaendelee kutendeka katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Aenda kuwabariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo, nakushukuru kwa wakati huu, nakushukuru kwa baraka na kwa mambo mengi ambayo unafanya katika maisha yetu. Kwa njia ya kipekee, naachilia nguvu za Roho Mtakatifu, naachilia mazuri yake Mwenyezi Mungu juu yetu, naachilia fire kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Mungu, Wafilisti wako mbele yetu kutushambulia, kutufanya mambo mabaya. Naomba Mungu kaachilie ghasia katika kambi yao, wachanganyikiwe, waanze kushambuliana wenyewe kwa wenyewe. Mungu, usikubali Wafilisti watushambulie, usikubali Wafilisti watufanyie vitu vibaya. Damu takatifu Yesu Kristo inaendelea kutembea. Damu ya ushindi wake Mwenyezi Mungu inaendelea kutembea. Vile kweli tunamtumainia Mungu na tumeweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, naomba tu Mungu na akatende. Naomba tu Mungu na akatende na akatende kabisa. Mungu na akatende na akatende kabisa. Mungu, tunaomba utupe umoja, tutembee pamoja kama wana Padre Pio. Hata wale ambao walikuwa wametoroka warudi, wale ambao walikuwa na uoga waondoe uoga, tuwe timu moja, timu ambayo itaenda kupambana na hao Wafilisti. Na vile sanduku la agano liko upande wetu, Mungu uko upande wetu, tupiganie na tutetee kabisa katika maisha. Damu takatifu Yesu Kristo inaendelea kutembea, miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu inaendelea kutendeka, mambo makubwa ya kimungu inaendelea kutendeka.
Tunafuta magonjwa, Wafilisti wa magonjwa, Wafilisti wa vitu vichafu, Wafilisti wa chochote ambacho hakituinui katika maisha. Tunaziondoa zote in the mighty name of Jesus. Mungu katutetee na katutetee kabisa katika maisha. Damu takatifu Yesu inaendelea kutembea, tufungulie njia, tuinue na tupe ile bidii ya kusonga mbele. Mahali popote tulikuwa tumeweka mwanya, mahali popote tulikuwa tumeonyesha ulegevu ya kufanya Wafilisti watushinde, tunafunga na damu takatifu Yesu Kristo, tunaziba kabisa. Hawatatufikia na hawatatufanya chochote. Mungu, zungumza na watoto wako. Mungu, kazungumze na watoto wako. Tunashukuru Mungu Baba, tunashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio tunakushukuru. Tuombee ulinzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu na tuombee nguvu na umoja ili aina yote ya Wafilisti ambao wako mbele yetu tuweze kuwashinda. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea neema, endelea tu kutuombea mazuri kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo ikatulinde na ikafanya kazi juu ya maisha yetu. Miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu iendelee kutendeka. Mungu, miujiza yako iendelee kutendeka katika maisha yetu ya kila siku. Napoenda kuwabariki, naomba baraka iwalinde na kuwakinga na mabaya yote shetani. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli ushindi tunao kwa sababu sanduku la agano liko kwetu, hatuna mgawanyiko, tunamtii na kusikia Mwenyezi Mungu, na kambi ya maadui zetu Mungu kaeka huko ghasia. So tusikubali ghasia ikuje kwetu, tusitengane, tutembee pamoja kama wana Padre Pio na ushindi utaonekana. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Fadhaga, nawapenda sana.